Niliona juzi Diamond kuhusiana na swala la ndege, anakuja na ndege yake.
Yeah. Yeah.
Hem, tutonye kuhusiana na hiki Baba Levo.
Diamond, ndege yake ilipaswa hiyo ishafika hapa muda mrefu sana. Lakini kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna taratibu ambazo zilikuwa hazijakamilika za kiserikali. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili ndege itue hapa, ndege ya Diamond ni lazima wakaguzi kutoka hapa waende wakaikague, waifanyie wanasema inspection, waiangalie kama inafaa kwa kutua katika nchi yetu ya Tanzania na kufanya huduma hapa. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika kwa sasa hivi.
Private jet au ndege ya abiria?
Zote mbili, kuna ana helicopter na ana ile private jet ambayo kiuhalisia ataitumia kwa ajili ya kukodishia pia watu.
Okay, sawa. Baba Levo kapumzika.
Naomba nashukuru sana.
La mwisho hilo, tumeona Sallam SK kwenye pitia Insta, I mean, alicomment kwenye ukurasa wa Mwijaku.
Mwijaku ndo alicomment kwa.
Alicomment kwake na akazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo pia amekuwa na ile utaratibu wa kumtania tania, kwa hiyo ifikie pahala waweke mipaka kidogo. Labda hii ungeizungumziaje? Na wewe una utaratibu pia kuwa watania tania baadhi ya mastaa na baadhi ya watu wa karibu wa kwako.
Kuna namna ya kumtania mtu asichukie. Kuna namna ambayo unaweza kumsema mtu na yeye mwenyewe akafurahia, yeye mwenyewe ambaye umemtania, na kuna namna ambavyo ukifanya inakuwa ni mbaya na ndio matokeo yake yanakuja kuwa kama haya yaliyotokea. So Sallam amefanya kitu kizuri kwamba kumpa mtu onyo ili kuepusha mabalaa mengine yasije yakatokea huko mbele.
Okay.